Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa Babu Haji na mnaofuatilia vipindi vyangu kwa ukaribu na uzuri kabisa. Hii klipu nawafundisha ni jinsi gani ya kuweza kurekebisha ufalme wako, yani maajabu ya ulezi katika tiba na utajiri. Hii itakuwa ina namba 1, 2, 3 na kuendelea mpaka tutakapokuwa tumemaliza, kwa sababu somo hili kidogo ni refu sana na linataka umakini sana. Wabeja sana, wabeja sana, wabeja sana. Nadhani kila mmoja ulezi tunaufahamu. Ulezi tunautumia katika chakula na lishe. Ulezi tunautumia katika uji, tunatumia katika kupigia ramli. Wazee wa zamani walikuwa wakitumia ulezi kwa ajili ya kutabiria. Kama kwetu kule Musoma wanatumia sana ulezi kwa kutabiria. Mara, Shinyanga, Tabora, kote kwenda mpaka kule ilikuwa ikitumika sana ulezi kwa ajili ya kutabiria. Pia ulezi unaita mtu. Ukichukua ulezi ule pamoja na mbegu za mchicha pori, mchicha pori pamoja na mbegu za mosha fedha, ukachanganya na chumvi ya mawe, basi unaweza ukamuita mtu haraka sana kwa kutumia mchanganyiko huo kuchoma na kumuita unayemtaka, awe mume, awe mke, awe mpenzi, awe ndugu, awe jamaa aliyetoroka yuko mbali. Basi mchanganyiko huu unaweza kukusaidia sana kumpasua roho yake na aweze kurudi kwako. Wabeja sana. Katika ulezi kuna hudama ambaye yumo wa ujuzi na kutabiri na kufahamu mambo. Katika ulezi kuna miujiza mingi sana inayohusiana na tetemsi za njozi. Pia unaweza ukatengeneza dawa ya mali na utajiri kwa kutumia nafaka hii ya ulezi. Unaweza ukajiunga mahali fulani fulani kwa kutumia huu ulezi. Unaweza ukasafisha nyota na kuondosha mabalaa katika mwili kwa kutumia huo huo ulezi. Ulezi una mambo mengi sana mazuri na makubwa ya kupendeza. Ila leo nitatoa maajabu ya ulezi katika mvuto na kupata mali. Unafanyaje? Utachukua ulezi kama ulezi, utauloweka, na mahali pa kuuloweka uloweke katika chombo ambacho ni cha asili. Inaweza ikawa ungo, inaweza ikawa chungu, inaweza ikawa mtungi. Baadaye ya siku mbili tatu, ule ulezi utaanza kuota. Ukishaota unabadilika, unaitwa kimea au kimera. Itumusoma tunabelekera kimera hivyo hivyo. Na hata wale watengenezaji wa pombe za kienyeji hutumia njia hiyo hiyo ya kuloweka. Ukitengeneza dawa hii, mambo yako yatawaka kama yanavyowaka ya Babu Haji. Angalia hapo nyuma moto huo.
Sasa ninawasha moto upya, watu waweze kupata vitu. Nimewatengenezea na pete nzuri sana za mvuto, ili kila mmoja atakaposema alhamdulillah, basi na mimi mambo yangu yanakwenda namna hii. Japo wapo watu wachache katika 100, wamo watu 7 wanasema huyu bwana huyu akifa hata leo nitafanya sherehe, lakini ninategemewa. Bwana we, serikali inanitegemea. Utakositaka ndio hivyo hivyo. Umeona wakina nani wananitegemea. Umeona hayo mambo haya. Ukirudi nyuma tena, ndugu zangu baadhi wachache wananitegemea. Ukirudi nyuma tena, watoto wananitegemea, Misimalapa ananitegemea. Kwa hiyo wengi wananiombea dua nzuri, vijana wangu wananitegemea, wafanyakazi wangu wananitegemea. Umeona, asante. Kwa hiyo nadhani wanaoniombea dua ni wengi, na nyinyi mnaosikiliza klipu zangu mnajua mnaniombea dua, japo wapo watu wengine wamescribe kwa kusikiliza leo Babu Haji katoa nini waweze kurusha katika magurupu yao, na naona wengi wanasikiliza, wanatupa mafundisho kwenye magurupu yao, wengine wana channel YouTube zao, wakishasikiliza huku na wao wanatoa masomo kule, wanatoa kwenye vitabu vyangu wanarusha kule. Kitu kifanyie kazi kwanza, uone kinaendaje, ni cha ukweli ni cha uongo, ndipo nafundisha watu. Lakini ukifundisha watu ulongo ulongo, watakukajimija. Asante sana. Kwa hiyo ukisha uloweka ule ulezi ukawa kimea, basi ukawa kama unaota, toa, chuja vizuri, uanike. Ukisha kauka kidogo, basi twanga na uanike tena, saga upate unga. Ule unga chukua simbi za baharini, simbi 8, na zenyewe zisage, weka katika dawa yako. Kisha chukua michanga ya njia panda 8, tia katika unga wako. Kisha chukua ushanga mweupe, saga, tia katika dawa yako. Hapo dawa inakuwa imekamilika. Baada ya kukamilisha zoezi hilo, chukua unga wako vizuri, ufunge na vitambaa vya aina 3. Weka namna hii kitambaa cheusi, weka unga wako, funga juu kifate chekundu, mwisho kabisa kifate cheupe. Kisha dawa yako hiyo nenda kaizike njia panda ambayo wanapita watu wengi. Na nikisema njia panda, iwe ni njia ambazo ni cross area. Sisi Kichina tunaita cross area, yani ziwe njia 4. Waweja sana hawa watu wa Kenya wananipenda sana ujue, alafu wananiombea mambo mazuri. Sasa wakisikia ninaongea in broken English wanasema huyu jamaa huyu kwa nini hakwenda shule? Sikwenda shule kwa sababu nimeanza uganga na miaka 12, nisingeweza kwenda shule. Kwa hiyo ila Miss Malapa ananifundisha kidogo, nimeona naijua hata hiyo nini block area, yani njia panda, cross area. Kwa hiyo ukishamaliza namna hiyo, kimaliza siku 6 ya 7 nenda katoe dawa yako hiyo, tumia kwa kuoga kama mbalamwezi ipo inang'aa au mbalamwezi imechomoa, basi hiyo dawa ioge kwa manuizi ya kupata mali na utajiri. Hakika utaona ajabu kabisa. Dawa hii ni nzuri sana sana tena Sana. Mwenyezi Mungu awajalie, fanyeni dawa hii muone maajabu. Sitokwambia nitafute baadaye nikupe maelekezo mengine. Hapana, hapo nimemaliza, ni maelekezo ambayo yako kamili kabisa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.